Mr. Peter Karanja, good morning.
Solomon, good morning.
You good?
Ni asubuhi njema, lakini baridi.
Kabisa. Baridi sana. Lakini si umevaa koti?
Unajua nimevaa koti kulingana na kwetu Nakuru.
Yeah. Oh.
All the way from Gilgil.
Yeah.
Gilgil ni semi arid. Kwa hivyo nimevaa koti kiasi ana. Kama ningalijua Nairobi kuko hivi, ningalivaa polo neck kama wewe.
Anyway, karibu sana Mr.
Asante Solomon.
Peter Karanja ndani ya studio zetu na very significant day today.
Thank you. Yes.
Kwanza kabisa tuna mark mwaka mmoja tangu tulipoelekea katika uchaguzi.
Yes.
Ilikuwa tarehe kama ya leo, tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022.
Ilikuwa tarehe kama ya leo. Naam.
So leo tuna mark mwaka mmoja.
Yes.
Na vile vile pia siku ya leo kuna mazungumzo yanafanyika Bomas of Kenya kati ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja One Kenya, ambao tunasema hii ni post politics.
Yes. Ndio.
Tuanzie hapo.
Na pia kuna tukio la tatu, Mheshimiwa Rais anakamilisha ziara yake.
Na pia Mheshimiwa Rais anakamilisha ziara yake.
Hiyo pia ni significant kwa watu wa Mlima Kenya.
Leo atakuwa Nyeri. Leo atakuwa Nyeri kwa watu wa Mlima Kenya. Amekuwa huko kwa siku 5. Leo ndo siku ya mwisho.
Yes.
Alright, so tutachanganua yote.
Asante.
Tuanze na uchaguzi.
Yes. Ni kweli mwaka mmoja umeisha, na kidogo mimi huwa na nikikuja kuchanganua siasa nakuja kama Wanjiku, kwa sababu siko kwenye nafasi ama kiti chochote cha kisiasa. Ingawaje nimekuwa kwenye siasa takriban miaka 30 sasa, lakini siko kwa any elective post. So sana sana huwa naangalia siasa mostly kama Wanjiku, kama mwananchi wa kawaida. Nikisema kama Wanjiku, mwaka moja baadaye naweza peana score ya tuseme 10%. Na 90% kidogo tumekuwa disappointed na ahadi zilizotolewa.
10%. Okay.
Na unajua sasa tukisema ahadi tunasema kwa serikali iliyowahi mamlaka. Kuna ahadi zingine zilikuwa zimetolewa na wale wenye wako kwa upinzani, na hiyo ndio inafanya kukuwe na vurugu, kwa sababu huwa wanasema sisi tulikuwa tumesema tutapeana 6,000 every month kwa familia hizi. Hawa wengine walisema tumetenga hii, tutafanya hili, tumeweka lile, tutakamilisha lile, tukiweka Biblia chini, tukichukua upanga, tukiweka chini.
Yeah.
Kwa hivyo tukibase na ahadi kidogo, especially kupitia kwa gharama ya maisha na ongezeko la bidhaa zile za kimsingi, tuseme kama mwananchi wa kawaida, tunasikia tuko chini kiasi.
Okay.
Na ni mambo mengi kwa sababu serikali imezindua, juzi tumeona wamezindua muundo mpya wa jinsi ya kufinance mpaka elimu, especially elimu ya juu. Ukiangalia njia ambayo wamepita, unashangaa ni wanafunzi wangapi wata afford kwenda hiyo system yao. Wanasema haitakuwa ya basari, haitakuwa ile ya kulipia wanafunzi moja kwa moja kwenda kwa machuo, itakuwa ni kind of scholarship. Na criteria ya ni nani atapata scholarship na ni nani hatapata, kwa elimu tunasema kuna uncertainty. Sijui tutaita aje kwa Kiswahili. Sasa mambo ya gharama ya vyakula hatuwezi ongea kwa sababu kila mtu anasikia ule uchungu.
Okay.
Tukienda ni mambo ya afya, bado unakuta inakuwa ati ni tukio kubwa sana yenye waziri wa afya anasema ati leo nimefurahi sana tutaweza kulipia NHIF submissions. Na zile pesa zilikatwa mwajiriwa at source. Kwa hivyo ukiangalia mambo haya, kuna mambo mengi sana inafanya sisi kama wananchi wa kawaida tusikie tumefinywa. Kando na mimi nasemaga give the devil their dues.
Yeah.
Kama mambo ya fertilizer haidhuru. Tumepata fertilizers kwa wakulima wachache kwa sababu sio wote. Na bei ya chakula tuna hope itakuja chini kwa sababu pia Mungu naye ametukirimia na hali nzuri ya anga. Lakini haitoshi. Ile gains tutapata na fertilizers itatolewa na izidishiwe sana na gharama ya usafirishaji wa zile vyakula, na gharama ya stima ya kusaga ule unga. Kwa hivyo sioni na hatuna matumaini ya kwamba hivi karibuni tutaweza kuwa na gharama ya maisha itakayokuwa chini. Ni kubaya, wacha niseme hivi, huko chini ni kubaya.
Okay. Ni kubwa. Okay.
Labda wenye wako pale juu hawana habari, lakini kule chini Kuna shida kiasi.
Okay, na labda Mr. Peter Karanja, kuna matumaini ya kwamba, maanake wanasema ni mwaka mmoja, tupatieni muda zaidi, tutaweza kurekebisha mambo. Kuna matumaini au bado itakuwa ni promises na story ya kwamba tukiweka Biblia, tukiweka Biblia, and actually hakuna kitu?
Wakati wakisema tupeni muda, mimi nitawapea mfano ambaye huwa wanapenda kuquote sana wenye wako kwa mamlaka saa hii. Every time wanataka tukue na tumaini la maisha, huwa wanatuambia kuhusu utawala wa Mwai Kibaki. Na mimi nitarudi pale pale kwa Mwai Kibaki niseme uchaguzi wa wakati ule Kibaki akiingia kwenye mamlaka mwaka wa 22 ulifanywa Disemba 29. Januari 8 tulikuwa tunafungua shule. Na Kibaki alikuwa ametoa ahadi ya kwamba nikishika haya mamlaka, nikiweka Biblia chini, nikiweka upanga chini, Januari ya 2003 elimu ya msingi itakuwa ya free. Watoto walijitokelezea 1 million zaidi, milioni 1 zaidi ya waliokuwa mwaka wa 2002.
Okay.
Na hawa wanafunzi walisoma bila malipo. Mbona hakusema apewe mwaka moja? Kwa sababu yeye ndiye ako na responsibility na ni juu yake ajipange, na yeye ndiye aliahidi. Kwa hivyo hakuna excuse.
Okay.
Kama tuliahidiwa kitu in 6 months time, hakuna kuleta vijisababu.
Excuse. Vijisababu ambavyo wanatoa ni kwamba tuliingia tukapata taifa ambalo liko na madeni, so we have to pay these debts first.
Unajua, Rais wa Jamhuri ya Kenya alikuwa anatukumbusha kila wakati, anatuambia, "My friend, I am the deputy president of this republic." Na ni kweli alikuwa naibu rais. Na ninakumbuka hata huo mwaka wa uchaguzi alikuwa bado anachea ile kongamano ya magavana na serikali kuu ya kupanga mambo ya kiuchumi.
Okay.
Kwa hivyo alikuwa ndani na alijua haya mambo. Alikuwa anaendesha serikali nusu, na ingawaje kulikuwa na hitilafu kati yake na mdosi wake wakati ule, hakuna siku aliambiwa nusu yako sasa haiko. Actually alibeba wengine kutoka kwa ile serikali hadi serikali iliyomo. Mawaziri kama wawili na msaidizi mmoja katika mambo ya kiusalama, Monica Juma. Kwa hivyo hakuwa nje. Hiyo serikali ilikuwa moja. Yule mtu alikuwa nje ni Raila Amolo Odinga, yeye ndiye anafaa kupiga kelele. Hawa wengine tulikuwa kwenye serikali. Kwa hivyo hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, serikali ni inakuwaga na kuendelea, hainaga ati ilisimamia hapa alafu sasa wewe ukaanzia hapa. Serikali pia vile mambo yake ya pesa inavyofanya kazi ni kwamba pesa zinachukuliwa kutokana na kodi kila siku. Hakuna serikali iliyochukua kodi in advance ati ikuwe sasa tulilipa VAT, tukalipa excise duty, tukalipa PAYE ya 2023, tukalipa 2022 ndio ikaweza kubebwa. Na jambo la tatu, siku hizi hakunaga mambo ya kubeba pesa na magunia. Na ni vibaya Wanjiku kuchukuliwa kana kwamba hana mawazo ya kwamba anaweza ambiwa pesa zilipitishiwa Mombasa Road na magunia. Hakuna kitu kama hicho na haiwezekani. Pesa za serikali zikiokotwa zinapangwa na zinatumiwa kila siku na zinapangiwa jinsi zinavyokuja. Kuna kitu inaitwa supplementary budget.
Okay.
Kila serikali ikiingia, kitu ya kwanza huwa wanafanya ni kufanya supplementary budget ili wanaweza kulinganisha mambo yao na masuala yao kulingana na jinsi kikapu kilivyo. Na walifanya supplementary budget na ikapitishwa na bunge na hatukusikia haya mambo. Kwa hivyo haya mambo ya pesa kubebwa na kuwa ati kulikuwa na empty coffers na madeni na nini, haiko hapa ama pale. Hiyo ni propaganda tu ya kisiasa.
Okay.
In fact, hii serikali ilipoingia pia kitu ya kwanza tulichosikia ni kwamba wamekimbia mahali fulani wakaweza kuchukua fedha fulani za mikopo zaidi.
Aha. Aha.
Na wakabadilisha magari na tuliona hizo hesabu kwa supplementary budget. Na tukapewa sababu, tukaambiwa kwa sababu ofisi ya naibu wa rais ilikuwa imefinywa sana, sasa pesa zake kulingana na budget zimefunguliwa. Kwani zilitoka wapi? Kwa hivyo sisi tunavyosema kama Wanjiku, kama mwananchi wa kawaida, kama Nafula wa Atieno nani, tunasema ahadi zitimizwe. Mwaka mmoja baadaye hatuna cha kuonyesha, bado ni ahadi Na bado ni kuomba, ni kana kwamba tuko kwenye msimu wa kampeni. Kama kuna watu ambao wanaweza timiza msimu wa kampeni na siasa katika hii Kenya, ni wenye tulifanya uchaguzi na wakashinda na kila mtu akakubali.
Okay.
Wakishakubali hivyo wafanye kazi, basi nchi itatulia.
Alright.
Yes.
Okay, so kwa mwaka mmoja huu nawapatia 10% out of 100.
10% kwa sababu pia kuna wachache tu wanaojua wanachokifanya. Na nikisema hayo mimi naunga rais mkono. Alipowaita pale kusign zile performance contract, aliwaambia ako disappointed, majority of them hawajui wanachokifanya. Na sio sisi tumesema hapa kwenye hii redio.
Okay. Ni mwenyewe rais alisema.
Sisi tunakariri maneno ya rais mwenyewe ya kwamba nyinyi watu wangu, majority of you, kusema wengi wenu.
Okay.
Sasa itakuwaje wengi wao one year later hawajui wanachokifanya? Alafu lakini kidogo pia ni mlaumu rais kwa sababu kama hawajui wanachokifanya ni kwa sababu labda alichukua tuseme mkunga Anas akampea kuwa PS wa wizara ya mambo ya kiteknolojia. Sasa atafanya nini? Si kitambo ashike laini kutoka ile ukunga kwenda akue yeye ni ako na ule uzoefu wa kujua masuala ya kiteknolojia ama ya kiufundi, kidogo atachukua muda.
Okay. Okay.
Lakini rais pia aliwapea suluhisho, akawaambia wasome. Kuna majarida mengi, kuna briefs mingi, kuna social media
Na wasome hayo yote. Msikilizaji,
waweze kusoma ili waweze kuendesha nchi.
kukuelewa kile ambacho kinaendelea.
Kama sasa hivyo ndio jinsi tutakavyoenda, rais atakuwa na shida kidogo.
Ni sawa, twende tu hivyo. Dakika zikiwa zinakatika 43, msikilizaji, baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi, papa hapa ndani ya Bunge la Maisha tuko naye Mr. Peter Karanja ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, tukichanganua tu jinsi ya mambo yalivyo.
Peter Karanja, yes.
Na tumesema kando na haya, Mr. Peter Karanja, ni kwamba leo kuna tukio lingine ambalo linafanyika, na leo watakuwa wanakutana Bomas, wandani wa Rais Dr.
Kuna tukio lingine ndio. Yes.
William Ruto kwa upande wa Kenya Kwanza na wandani wa Raila Odinga.
Yes.
Leo pia watakuwa wanaonana katika ukumbi wa Bomas kuja kuanza, ni tunasema ni bipartisan talk, angalau zitakuwa zina resume tena leo.
Yes. Mimi nasema zitakuwa zinaanza kwa sababu ile zingine za kwanza zilikuwa mzaha, na kuna upande mmoja haukuwa umetilia maanani sana.
Okay. Aha. Upande upi huo?
Ninasema hivyo kwa nini?
Upande upi huo, Mr. Peter Karanja?
Mimi nasema upande wa serikali haukuwa umechukulia mambo haya kwa uzito, kwa sababu mambo ya uzito inatokana na umeteua nani.
Aha. Okay. Aha.
Umeteua nani? Ni kama hiki kipindi kuna mtu unaweza host watu waseme unaangusha redio, si ni kweli?
Ni kweli.
Na kuna kariba ya uchanganuzi unaoweza kufanya waseme sasa hiyo ndio Radio Maisha.
Aha. True story, true story.
Sasa vile vile pale kwenye yale mazungumzo unaweza kuona seriousness ya wahusika hawa wawili, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba William Ruto na Raila Odinga ni principals. Kila mtu anafuatwa na nusu ya nchi kama wafuasi wake, na hiyo ni demokrasia.
Okay.
Na mimi huwa nasema demokrasia yetu ni changa, haijapita miaka 100.
Aha.
Ile ya Marekani iko na miaka 200 na kitu. Wako kwa rais wao wa 45 sijui wa 6. Sisi tuko kwa rais wa 5. Kwa hivyo bado tuna develop. Dynamics za siasa ya Kenya ni tofauti pia na zile nchi tunazojaribu kuiga. Sisi tuko na makabila mengi na tuko na ukoo ndogo katika ndani ya makabila. Unakuta tuseme Mount Kenya, unasema ni watu wa Mount Kenya, lakini pia kule ndani kuna ukoo zingine nyingi na pia zinatofautiana. Hata ukienda Western ama Nyanza. Kwa hivyo hatuwezi weka nje ama iwe wishful thinking ya kwamba tunaweza lenga mtu ambaye anafuatwa na nusu ya nchi. Na jinsi rais na serikali yake na wale wanaomzingira watakavyoelewa hivi, ndivyo tutakavyoweza kuendelea zaidi.
Okay.
Kwa sababu Hawawezi sema Kenya ni ya shareholders, na kama sasa wewe ni shareholder na kura zako wewe ndio utapata. Alafu wa expect naye wale watu sio shareholders watanyamaza. Kwa hivyo hii shida, watu wanasema wale wenye wako kwa serikali, na nilisikia wakisema inawezekanaje uchaguzi iliisha, upinzani ukanyamaza, miezi 6 baadaye wakakumbuka kumbe walishindwa. Na mimi nasema wale wenye wako kwa serikali ndio waliowaweka kidole kwenye pua.
Okay.
Kwa sababu miezi 6 baadaye walipewa nafasi waonyeshe na wadhihirishe. Walidhihirisha aje? Wakasema unajua hii ni serikali ya shareholders. Kwa hivyo kama wewe hukutupa kura zako usitarajie kupata. Sasa wewe utanyamazaje ukiwa nje? Sasa hapo ndio shida ikaanzia. Nimesikiza wakati wa ziara ya rais kwa Mount Kenya na kwingine, bado wana insist na kumchochea ya kwamba wewe rais usikubali kuongea, usikubali hii. Lakini mimi naambia William Ruto rais wetu ya kwamba yeye ako na kofia mbili. Ya kwanza, yeye ni kiongozi wa serikali ya UDA na Kenya Kwanza. Hapo tunakubali aendeshe serikali yake kulingana na maono yake.
Okay.
Lakini pia ako na kofia ingine kubwa ya kwamba yeye ndio head of state.
Yeah.
Akiwa head of state ni jukumu lake kubeba kila mtu na kubeba kila fikra na kubeba kila ideology ya kila mtu aweze kuiaccommodate kwa ile hekima yake atakayokuwa amepewa na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Na mimi nafikiri hiyo ndio ameapply. Hata kama anachochewa na wale watu waliomzingira, wao hawakupewa upanga, hawakupewa head of state. Kwa hivyo si lazima wakubaliane na yeye. Lakini mimi nasema amefanya vizuri kuteua watu serious, watu ambao sasa wako na hadhi na vyeo katika serikali yake, waweze kuketi chini na wale wa Raila Odinga na wale wa upinzani wa Azimio One Kenya Alliance.
Okay.
Kwa hivyo tunatarajia wanapoenda kuongea watabeba maazimio ya wakubwa wao, ya principals wao, kwa sababu wamepewa hiyo mandate. Tunatarajia bila kupreempt ya kwamba watakubaliana na agenda.
Okay.
Kila mtu ako na agenda zake. Unakuta Azimio inasema tuongee kuhusu bei ya maisha, na ni haki yao kuongea hivyo. Na mimi sijui ni kwa nini wale waliomzingira rais wako na shida. Nimemsikiza rais akiwa amehojiwa katika hafla ingine. Anasema sio mbaya, mimi nataka upinzani na sio mbaya so and so. Sasa unashindwa kama rais anasema sio mbaya, wacha wapige kelele kwa sababu ni kazi yao. Sasa wewe unayesema wasiongee, sasa unasema kwa mandate ya nani? Mimi nasema rais akanyagie hapo. Naye Kimani Ichung'wah, kamati inayoongozwa na Kimani Ichung'wah, ile inaongozwa na Kalonzo Musyoka, wao pia wanaishi Kenya hii. Hawaishi Kenya ingine tofauti. Waende na maazimio ya Wakenya wanaowafuata na principles waliowatuma. Waafikiane kwa haya mambo yenye wako na kila mtu seti yake ya mambo ile wanataka kuongelea. Kila mtu wako na mambo kama 5. Wakikubaliana wavunje 3 pande hii, 3 pande hii, wabaki na 4. Si, tutasonga.
Yeah.
Tutasonga na hapo ndio tunatarajia.
Aha.
Sasa letu ni kugoja tuone wataafikiana kufanya aje.
Aha. Okay.
Lakini kuongea itabidi ni lazima.
Okay.
Hakuna njia ingine.
Na wakati ambapo wanaongea ni kana kwamba wamechukua hard stand already kati ya Rais Dr. William Ruto, na amesema he's ready to engage, lakini mpaka Azimio la Umoja One Kenya waseme ya kwamba hawatafanya maandamano, hawatahusika na mambo ya violence.
Yes.
Na katika upande huu mwingine Raila Odinga anasema kwamba sawa, tutazungumza, lakini we are not interested in any handshake.
Yes.
Yes.
Raila ashasema hivyo. Sijui kwa nini wanamsingizia ya kwamba anataka handshake. Na simtetei Raila, lakini mimi sidhani handshake kama ya serikali iliyopita alipofanya handshake ilikuwa na manufaa kwake kwa sababu hakuingia kwa serikali. Ile kitu alifanya, aliona maazimio yake alipokuwa anatafuta kiti yamekuwa accommodated na serikali iliyokuwemo ya Jubilee. So akasema kama mtafanya haya mambo ni sawasawa. Na hakuacha kukua mpinzani. Aliendelea kukua mpinzani na walifanya kazi yao. Raila amesema hataki handshake. Hii handshake hata mimi najua William Ruto anajua Raila akisema hataki handshake, hataki handshake.
Hiyo iko kwenye mafikira ya wale watu ambao wanataka mambo ya shareholders. Wale watu wenye wako na nchi kwa roho wataongea na Raila na wajue hataki handshake. Mambo ya maandamano kama haya mazungumzo hayata kuwa successful. Maandamano ni haki ya Wakenya. Wakenya ndio waliiweka kwenye katiba. Hata hawa wenye wanasema ya kwamba hakuna kuandamana, at some point nakumbuka kama Mheshimiwa Ndindi Nyoro, kuna siku alisimama juu ya gari akafanya mkutano mkubwa, akasema hii bei ya mafuta isiposhuka lazima Kenya tutaandamana. Na ni haki ya Wakenya kuandamana. Na Wakenya wanaandamana kila siku kwa mambo mengi tofauti. Mambo ya violence wakati wa maandamano, hatuwezi laumu upinzani, hatuwezi laumu serikali. Wote wanabeba responsibility, haswa polisi, kwa sababu ni jukumu la polisi kulinda mali na kulinda maisha ya watu.
Okay.
Na kulinda maisha ya watu.
Na
Lakini sasa kama polisi ni wale wanaoongozwa
IG Koome alisema maoni yako ni yapi by the way kuhusiana na hayo?
na IG Koome na yale mambo amesema jana ni very unfortunate.
Okay.
Hiyo nayo inatisha.
Is it possible ya kwamba watu walienda kukodisha mili?
Haiwezekani, haiwezekani, kwa sababu kila mtu, hata serikali iliyomo, hata hawa polisi wamekubali wakati huo wa maandamano ya kwamba kulipatikana maafa. Na ni kitu ilikuwa inafanyiwa takrimu kila siku na vyombo vya habari na vyombo za haki za kibinadamu na hata polisi wenyewe. Haiwezekani. Nasikitika sana. Kuna wakati IG Koome amekaa kama wiki mbili hajasikika, hajaongea. Laiti angekaa hivyo badala ya kutoka mahali alipokuwa akaamuka siku moja na kusema mambo kama hayo. Ungeangalia nyuso za waliokuwa wamesimama pale, wenzako wamemzingira, pia walihuzunika, waliaibika, kwa sababu haikuwa matamshi ya kutoka kwa mtu wa kiwango kama hicho.
Okay.
Ilikuwa ya kuhuzunisha.
Alright. Tunapo malizia Mr. Peter Karanja, mchanganuzi wetu wa masuala ya kisiasa ambaye tuko naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, ziara ya Rais Dr.
Yes.
William Ruto, ametembea sana Mlima Kenya.
Ametembea na sisi tunashukuru wakina waheshimiwa Jeremiah Kioni, kina Nderitu Mureithi, Mwangi wa Iria na Azimio Brigade, kwa sababu hizi kelele zao zinafanya pia tusisahaulike, kwa sababu kusahaulika ni rahisi.
Okay. Ehe. Aha.
Na
Na Rais Uhuru Kenyatta, japo amenyamaza sana, former president.
former president ameretire kwa heshima zake na alisema ako busy.
Aha. Yeah.
Sisi tunaheshimu hiyo.
Okay.
Na Rais Kenyatta anapendwa sana Mlima Kenya, na hata William Ruto anajua hivyo. Na hawa watu
Na yeye pia anapendwa Mlima Kenya, right?
anapendwa, ndio maana akapewa kura, lakini sasa kazi ni kwake asustain haya mapenzi kwa kutimiza ahadi. Kumekuwa na maoni tofauti kuhusu kuzindua miradi iliyoanzishwa na serikali iliyopita. Na mimi kwangu, mimi sina shida na haya. Sio mbaya Rais Uhuru Kenyatta akizindua mradi wa maji, alafu naye rais aliyeko akuje amalizie na afungulie maji the other end. Hiyo sio mbaya. Na barabara pia kwa sababu nilisema serikali ni transient, inaenda, haina mpaka. Hata yeye kuna miradi atakayoanzisha na itakuja kumaliziwa na mwingine. Kuna miradi kama soko ya Githurai ilianzishwa, ilichorwa wakati wa Kabogo, ikaanza wakati wa Waititu, imeisha wakati wa Kenya Kwanza. So wakizindua sio mbaya. Lakini pia tunajua ya kwamba last year, one year ago, walikuwa wanafanya balloting ya space, kwa kumaanisha ilikuwa imeisha. Lakini kwa sababu imefika kuzinduliwa wakati huu, tunapea hadhi na heshima waliomo kwenye viti waweze kuzindua.
Okay.
Na kuna watu wanasema ziara ya William Ruto Mount Kenya ni siasa. Sasa mimi nauliza, sasa asifanye siasa afanye nini?
Yeye ni mwanasiasa kwanza, alafu sasa kiongozi wa serikali namba 2. Kwa sababu hivyo ndivyo structure ama fiber ya utawala katika nchi yetu ilivyomo.
So he's a politician first.
Ni mwanasiasa na kucheza siasa ni lazima. Hata kushinda kwake ni siasa, na kama mtu amepanga siasa zake vizuri, heko. Lakini sasa pia kusustain, acheze pia siasa zake vizuri, kwa sababu sasa tumebakisha miaka 3 ya kufanya kazi na kudeliver, kwa sababu mwaka wa 4 utakuwa mwaka wa siasa. Mwaka wa kwanza kutuliza siasa umeisha. Usually serikali Kenya ama regime inaendaga miaka 3 solid. Ya kwanza inaisha hivyo. Ya mwisho ni kufanya siasa. Ako na miaka 3 ya kudeliver kama Kenya Kwanza. Yes.
Okay. Tunapomalizia kabisa, Mr. Peter Karanja, zungumza na Mkenya pale ambaye anakutegea asubuhi ya leo.
Kwanza ningependa kuambia Mkenya ya kwamba ni ukweli maisha duniani ni magumu.
Si Kenya peke yake.
Duniani kote ni magumu kwa sababu madhara ya COVID na madhara ya vita zilivyomo tuseme Ukraine na Russia ni za ukweli na zinaathiri nchi. Kwa hivyo wale walisema ya kwamba serikali ya handshake ilikuwa inafanya mambo na yawe magumu kwa sababu ya kutojua ama kwa sababu ya handshake ni uongo, walidanganywa. Ukweli wa mambo ni kwamba mambo ni magumu kwa sababu ya jinsi ilivyo duniani na pia hali ya gharama ya dola. Kwa hivyo tunapoangalia hii serikali ama mambo yanavyoendelea, tujue ya kwamba kuna mambo global yanayochangia jinsi mambo yalivyo, na tusilaumu serikali iliyopita na tusiende. Wakenya ni watu optimistic ama ni watu wanakuwa na nia njema ya kutarajia mambo mema. Tuendelee hivyo, tuendelee kufanya kazi kwa sababu mambo ni magumu. Lakini pia Wakenya waendelee kulinda haki zao. Kama katiba inasema ni haki ya kila mwanafunzi aende shule, wacha tuhakikishe tumeenda shule. Kama imesema ni lazima tupewe maji safi, wacha tuitishe maji safi. Wakenya wasome katiba, wajielimishe kupitia katiba na vipindi kama hizi, ili waweze kukua watu wanaojua haki zao, ili tuweze kuzifikia. Na tusigandamizwe. Tukijua haki zetu, tukijifahamu, basi tutaweza kuishi hii nchi kwa furaha na raha mustarehe. Tusitarajie kufanyiwa kila kitu.
Zingine tujitume.
Let us put our leadership into accountability. Bila uoga na bila kuhofia.
Asante sana.
Asante sana, Solomon.
Asante sana. Tumekuwa naye ndani ya studio zetu Mr. Peter Karanja ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa.